Stir that followed an election with no opposition has reportedly killed two people so far, while the opposition claims that the death toll has reached around 700. This as an internet shutdown, a curfew and deployment of the military remain in place. And as the government's crackdown on protesters continues, the Tanzanian military chief called the protesters criminals.
So TZ kumekuwa na demonstrations huko. Imekuwa ni demonstration ya anti-elections zimekuwa hiyo area, na vitu hazijakuwa fiti hiyo area, na kuna wase wamemadwa. Of course tunacheki venye makarao wana shoot live bullets hapo nini nini. Of course kwa hiyo vida tumecheki venye huo Morio kuna msee mmoja ameshutiwa, so raia wamebaki wana try kumwokoa, but ile shooting inaendelea hapo ni crazy design. Wamehepa wakaacha huo Morio. Makarao si unaona ndio hao wanavuta huo msee, bado wana shoot to the crowd, unajua. So situation huko ni noma na ni tricky, but tuna hope vitu zitakuwa fiti. Hawa wasee wameamua ni aje, wameamua Suluhu aleti suluhu katika nchi ya Tanzania. But nasikia wasee wamejam design hadi wameanza pia kujamia mabiz za mapoliticians hiyo area. Wanachoma mabiz za wasee. Wengine pia wamekuwa wakiloot mabiz na za wasee, especially wasee walikuwa na support Chama cha Mapinduzi. Yeah, so tumecheki kuna mapubs zenye zilikuwa zina belong to like those popular guys huko hiyo area. Wasee wamekuwa wakiingia kwa hizo mabiz wana loot, na situation tu ni tricky huko. Kuna biz moja hapa
Watu wameishi na nenga, watu wameondoka majebielo manini redio.
ilikuwa ina belong to like I suppose one of the celebs wenye hiyo area.
Leta uchawa.
Hiyo biz na ilibaki imelutiwa.
Watu wameondoka na kila kitu pale kwa nenga pale.
Ni biz ya matenje, hii huuza ma iPhones.
Leta uchawa, angalia kwa mwingine wewe. Nenga alichofanyia nenga. Kazi anayo.
Yeah, so sijui ni Nenga Electronics, eh? Wasee wamebaki wameloot hiyo duka. I think ni duka iko popular na ma stories za kuuza iPhones. Wasee wamebaki wameloot manze. So
Watu wameishi na nenga leo. Watu wameishi na nenga, watu wameondoka majebielo manini redio. Leta uchawa kwa mamake. Mamake Mamake nenga alichofanyia nenga. Kazi anayo nenga. Watu wameishi na nenga leo. Watu wameishi na nenga, watu wameondoka.
of course hii ni story yenye like hatukuwa tuna anticipate hawa Tanzania wanaweza wakafanya maandamano, kwa sababu wale watu ni watu wastaarabu sana na hawapendi vurugu na story za maandamano, lakini tunawaona like wamejaribu kubadilisha mawazo ama Kiswahili kigumu kidogo, lakini tunawaona wameweza kukuwa na ujasiri na kwenda katika maandamano ya kupinga zile elections. So now, and of course hizo elections zao zilikuwa zinafanyika huko. We can't even call them elections because like Suluhu alikuwa amewashika wote waliokuwa katika upinzani, alikuwa amewaweka ndani ama kwa jela. So I think hata hiyo sio election. Me I think it's just dictatorship yenye inaendelea huko, 'Cause and I think there's no democracy hiyo area kabisa. So but kuna ripoti zimetoka katika upinzani ambao uko chini ya maji kule ya kwamba watu zaidi ya 700 wameweza kuangushwa. So wacha tusikize hii news kutoka First Sport Africa.
Stir that followed an election with no opposition has reportedly killed two people so far, while the opposition claims that the death toll has reached around 700. This as an internet shutdown, a curfew and deployment of the military remain in place. And as the government's crackdown on protesters continues, the Tanzanian military chief called the protesters criminals.
Yeah, so umesikia a very similar information from one of the leaders wa huko, wanasema wanaita protesters criminals, eh? Of course hii kadi imeshaitolewa pia kwa maandamano inaendeleaga huku Kenya, na wasee venye walienda maandamano last year, of course hao ni maGen Z, they were leaders who came out and wakasema hao ni criminals wana demonstrate on streets. Those are not like patriots, they are just criminals, eh? So yeah, kuna hiyo relationship tu ya huu kiongozi wao ambao ni Suluhu Hassan na pia viongozi wetu wa huku Kenya. Kila mara watu wakienda katika streets kudai haki zao wanaitwa criminals na wanasema wao wanaharibu nchi yetu na story kama hizo. So additionally, kuna pia hii story inaendelea Sudan, na pia tumecheki it's very devastating because like the guys who are like conducting the massacre and the atrocities there in Sudan ni pia viongozi wenye tumeona some of our leaders associating themselves with such leaders, eh? So situation ya Sudan pia ni worse, even worse than Tanzania, na pia tuna hope tu manze vitu zitakuwa best huko, but in the meantime vitu haziko poa huko. There are some of the videos tunacheki hapa zina devastate. Some of the videos even mimi personally nilikuwa na hepa kuziwatch.
Now, this is a developing situation with a lot of unknowns on the ground, so let's dive into what we know so far about this recent uptick in violence in the ongoing Sudanese civil war. Now, a couple days ago, October 26th through the 28th, the RSF, or Rapid Support Forces, more on them here in a minute, captured El Fasher, the last major Sudanese armed forces held city in North Darfur. The SAF withdrew from key positions, allowing the RSF forces to enter the city, marking a potential turning point in the war. El Fasher was a humanitarian hub sheltering as many as 260,000 people, and that is the area right now that the RSF is continuing to rampage through. Now, in recent days, we've seen countless videos published by the RSF showing their elements methodically moving house to house, clearing them, killing them, of every man, woman, and child.
Yeah, so kenye basically kitu imekuwa ikiendelea Sudan ni ati kuna groups mbili. Kuna hii paramilitary group inaitwa RSF na kuna the Sudan Army. So hawa wasee wamekuwa wakitry ku occupy hii place inaitwa Darfur, na hii place nasikia iko very fertile, ni place inaweza produce food fiti, na place pia iko na minerals, na kuna wasee wamekuwa wakisponsor hii paramilitary. Imekuwa ikisemekana ni United Arab Emirates, na so hawa wasee wamecheki ni place fiti wanaweza occupy, so wanatumia this paramilitary group to like evacuate people from this place so that wanaweza occupy design fiti. So wamekuwa kimada wasee huko manze. So umesikia zaidi ya wasee zaidi ya mita 1 wamehepa area zao, na wasee nasikia wanaenda house by house kutafuta wasee na wakiwa mada. So Even some of the videos zenye zimepostiwa online, unasikia ni videos zenye zimefanywa na this paramilitary group. So they are just trying to like kuuza uoga, wase wacheki hizi videos na wahepe. So situation huko ni tricky sana manze, na it's very devastating that some of these paramilitary groups leaders wanakuwaga associated pia na viongozi wetu huku Kenya, na kuona Kenya wanadu huko na uanze kuona viongozi wetu wanajiassociate nao pia, like you begin to wonder manze. So but anyway, Kenya tuko safe na tuko sawa. That is something that we should be grateful for. We should never take that for granted manze. So if you see like places like South Sudan manze wana struggle hiyo design, that should really give you a sense of like appreciating each and every moment yenye uko nayo hapa Kenya, like uko safe na hakuna msee ana try kukufukuza place huko, hata kama umesota ama nini, kama hakuna jobs nini nini, yes tunaelewa, but kuna place yenye hata wasee sasa hata kukaa ni tricky. Wasee wana mad wa life. Ukicheki hizo videos, unaweza kicheki hizo videos, utaelewa. But anyway, kuna hizi pictures zilikuwa zimepigwa na satellites manze, walikuwa wanasema kwa satellite unaweza spot spots za damu kwa ground, because like kuna pictures zilipigwa before na after hizi atrocities zianze kuhappen, na wamespot like spots on the land, or rather on the soil, kuna places ziko na damu, eh? So like some of the videos, some of the pictures ndio hizo.
Vehicles are also visible. These observations are not seen in prior satellite imagery.
Yeah manze.
Second picture here, they note two reddish ground.
So like unaweza cheki like the ground it's reddish, na kuna kinda like kuna mandai, kuna magari zimesimama hiyo area. So like you can definitely tell that hawa si wanatoa wasee nje, wana wamadia hapo nje. So it's very heartbreaking to see such atrocities going on there. But ni wasee tu wanataka tu kuconquer na kutake over tu mali. So the previous pictures zenye zilichukuliwa kwa satellite ndio hizo hapo. Like you can definitely tell kuna difference. Like kuna hizo spots zimewekwa, like unaweza tell difference na venye inakaa sahi, you understand? Sahi kwa ground unaweza cheki like there are spots of blood. So it's very devastating manze. So tuzidi kuwaombea manze wa get amani, na vitu zingine zinakaga so complicated hata kusolve, zenye ni ati ni story tu tunaachia God acheki venye tu ataweza isort, cause sisi kama binadamu waga tunafika mwisho na story zingine. So yeah, let's hope for the best for Tanzania and Sudan manze. Yeah.